Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Richard Anthony Maginga, mtoto wa Maunda Zoro. Nimesimama mbele yenu hapa kuwashukuru kwa siku ya leo na kwa dua hii ya leo. Asanteni.
Asante nawe pia.
Asante. Wastara Juma na Imani alikuwa ameongozana na binti. Asante, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Pole. Huyo ni mtoto. Naomba nikabidhi kipaza sauti kwa mama tafadhali.
Binti yangu aliomba kuzungumza na wasanii wa kike na wa kiume. Wengi wao nafikiri hawamjui kama amefikia umri kama huu, labda unamuona kwenye mitandao tu. Lakini neno lake kubwa lilikuwa anasema aliyefariki ni baba yake, lakini sio nyinyi wasanii ambao bado mnaendeleza sanaa ya uigizaji. Msimsahau, mumkumbuke na mjue yeye yupo kama mtoto wa Sajuki. Hili ndio neno ambalo alitaka kusema Farihini, lakini assalamu alaikum.
Tafadhali wale wote ambao mnakuja kuwakilisha familia, naomba msiondoke, kuna mkono wa mama.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wastara Juma au Wastara wa Sajuki. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao mmeacha kazi zenu kaja hapa kwa ajili yetu. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutumia nguvu zake kwa ajili yetu sisi wasanii. Amekuwa akituwekea miundombinu mbalimbali ili tusirudi nyuma na tusishindwe kufanya kazi zetu za sanaa. Asante sana mama, na Mungu akubariki na uendelee kuidumisha amani ya Tanzania. Pia nimshukuru Steve Nyerere na kamati yake, lakini shukrani yangu kubwa inaenda kwake kwa sababu hii ni kama mara ya tano mimi nahudhuria kila mwaka. Amekuwa akifanya ili tamasha kwa nguvu yake yeye mwenyewe peke yake, lakini lengo lilikuwa ni kuenzi wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini leo ameweza kulifanya kwa ukubwa na kushirikiana na watu mbalimbali. Hii yote kwa sababu ya uvumilivu wake na nia yake ya kulifanya hili jambo, ambapo kuna watu wengine wana uwezo lakini hawakufikiria kufanya kitu kama hiki, lakini yeye amefikiria na ameona lina umuhimu sana kulifanya kwa kila mwaka. Asante sana Steve.